The playlist.
Kuna hii hapa line nataka nisikie mnakumbuka nini. Hii line ilisema hivi: "Beautiful song, young boys. Let me share with others. I'm sure this is gonna break the record. Big up and keep the move." Yeah?
Da bwana Bwana huyo ni mzee wangu mimi kabisa, babangu mzazi kabisa.
Unakumbuka nini hii kitu? Eh.
Yeah. Alinitumia hii message baada ya kutoka kwenye interview fulani. Yeah. Alivyoisikia tu wimbo. Yeah, kwa hiyo alinitumia message baada ya kusikia wimbo kwa mara ya kwanza. Alivyosikia, sababu nilimtumia pia. Nilimtumia cover na wimbo.
Okay.
Aliniambia nimtumie. Kwa hiyo nilivyomtumia tu akausikiliza, afa akanitumia message, kwa sababu mimi babangu pia ni shabiki yangu mkubwa sana, ananifuatilia sana yani.
Baba yako shabiki yako. Eh.
Tangia wimbo wa kwanza tunatoa, japo alikuwa aminigi mara ya kwanza, alikuwa kwa sababu kipindi naingia kwenye mziki kidogo alikuwa yani alikuwa aamini kama yani mziki kweli mwanangu mziki, mziki napiga fresh.
Mshua alikuwa amini eh?
Kwa hiyo ile alivyoanza sasa kuniona kwenye TV sasa ndo akawa anafurahi yani kuniona nini, kunisikia kwenye radio kila muda, mara kapita huku kasikia.
Anaona sasa mikato inatokea.
Kwa hiyo kawa shabiki mkubwa sana wa vitu vyangu, pia anawapenda sana hata rafiki zangu. Mimi wanaweza kwenda kulala nyumbani mimi sipo, unajua.
Oh yeah. Okay.
Kabisa ni kwao yani.
Imefika level hiyo.
Yeah, ni kwao yani wanaweza.
Wapi home?
Babangu mimi anaishi Kigamboni.
Kigamboni. I like that.
Yeah, amejenga, yeah.
Sasa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mshua ana support.
Yeah, ana support.
Na moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukifanya hapa Times FM zamani sana kwenye bongo.com, Mshua aliwahi kusema kwamba wewe moja kati ya kitu ambacho unapenda sana au ndo uvivu sana ni kulala sana.
Yeah. Yeah.
Alituchana hapa.
Yeah, kweli kweli.
Unanipata Times FM. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mshua anakukubali na kutumia message kama hiyo. Hiyo kitu mmeitengeneza vipi?
Yeah.
Manake ni ngumu sana kwa washua kusupport vijana.
Unajua mzee wangu mimi yani ni mzee fulani ambaye pia ni wa kisasa yani, kwamba anaelewa kila kitu, vitu vinavyoenda, maisha nini, na pia ana moyo fulani wa kizungu sana, kwamba tangia nimeanza kusema napenda mziki, japo alikuwa haamini, lakini alikuwa ana support pia, kwamba naweza nikamwambia naomba nauli niende studio, akanipa.
Yeah.
Nikaenda studio bana nalala, nikampigia bana nalala huku, kwa nitumia hata hela nile huku huku, anatuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameanza kunisupport tangia siku ya kwanza. Kwa hiyo na anavyoona mambo yangu ya muziki ananyoka hivi, anazidi kufurahi na anazidi kuwa shabiki mkubwa.
Yeah.
Kuna muda anakaa na rafiki zake anaambia, huyu mimi mwanangu, akimbishia ananipigia simu. Anaweka laudi pale, anaweka laudi, anaboa, sema wewe mimi nani?
Anavimba. Anavimba.
Anambia baba bwana. Wewe. Watu wanabisha hapa bwana.
Mshua anavimba.
Kwa hiyo hivyo yani.
I like that. Hiyo nimeipenda sana.
Yeah. Mimi mwenyewe nilivyoiona ile message, bwana nilifurahi sana. Yaani kiukweli mpaka nikaipost yani. Yaani nilifurahia sana ile message yani.
By the way, zimetokea siku tatu tu zimepita hapa umeipost hiyo.
Yeah. Yeah, nilipost, yeah.
Baada ya kuipata hivyo, sawa, nimesema nimependa kwanza ulivyosema like imekuimpress na nini.
Yeah. Yeah.
Kwenu kama group, kama nyie vijana, imewajengea kitu gani baada ya kuona mpaka Mshua ana support, umepata love kwa mafans, umepata love kwa Quick Rocka, akaja na jina, mnapiga midundo na washikaji kibao anawakubali, Baraka the Prince anawakubali, Gaz B anawakubali, Quick mwenyewe anawakubali, lakini inaenda mpaka kwa level ya Mshua.
Yeah.
Iliwaambia nini hiyo?
Hiyo inamaanisha tunaendelea kufanya vizuri. Yaani ingekuwa tunashuka chini asingependa, kwa sababu mimi hajawahi kunitumiaga message kama hii kabla.
Hajawahi. Hii ndo mara ya kwanza.
Hajawahi kabisa. Ndio mara ya kwanza, na yeye aliposikia ule, alafu sikutegemea kwa sababu ni muziki fulani unajua swing, Swing yani hapo yeye kaisikiliza kaona yani ndio mwake, unaona?
Wa Kinyamwezi nini? Kawaka, eh.
Kwa hiyo yani imetuonesha kwamba yani tunazidi kukua, muziki wetu unazidi kukua pia yani. Mpaka Mshua sasa anapenda. Yani kama Mshua wangu kapenda, kuna washua wangapi watapenda unadhani?
Anawakilisha washua wangapi?
Anawakilisha washua wengi sana wa rika lake.
Yeah, I like that.
Yeah.
Sawa, Quick alikuja hapa kwenye the playlist na alisema kwamba hakuna rappers wa kizazi hiki kama OMG. Unafikiri alikuwa anawajaza tu kwa sababu mnafanya naye kazi, au kuna ukweli kiasi kwamba hakuna rappers wowote?
He was right. He was right. Kwa sababu gani?
Na by the way, hadi kwenye ngoma yake Still amesema hiyo.
Yeah, kwa sababu ukiangalia OMG sisi tuna style tofauti kabisa na watu wengine ambao wanachana. Wote tuna rap, au sio? Ni genre moja ya muziki. Lakini the way sisi tuna deliver ni tofauti. Na huo ndo wasanii inabidi wawe hivyo kwamba the way tuna deliver tunaweza tukafanya aina ya muziki mmoja wote, lakini the way tuna deliver kwa watu ni tofauti. Sisi ukiangalia mistari yetu tunaweza tukafanya trap, lakini Sijawahi kusikia trap ambayo ina yani content yake ikawa nzito kama Uongo na Umbea pengine. Yani kwamba kwenye trap ukapiga kitu ambacho kiko mtaani, kiko real, watu wanaishi hayo maisha. Sana sana utazungumzia kwamba bata, kwamba tuna chain, kuna wanawake, kuna magari nini.
Bata. Trap sana ni bata. Got this, got that, yada yada da da.
Lakini ni ngumu kuongelea vitu vya mtaani vile kabisa vile kwenye beat kama ya Uongo na Umbea.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo
I like that.
Na chengine nafikiri alisema hivyo kwa sababu marapa Bongo kusema hamna rapa kama sisi, alikuwa labda ana maana yake pia, au kumbana kumuuliza kwa nini kasema hivyo.
kwa sababu ya style.
Nilimbana lakini sinataka kusikia yenyewe alisema kwa kizazi hiki cha
Alisema kwa nini?
Mi naamini amemaanisha kwa sababu
sasa hivi. Na by the way, kwani ngoma yake still hamjaisikia?
sisi tumesikia
Tumeisikia kwa sababu unajua Kwiki anachotukubalia sisi labda kwa sababu sisi ni marapa kabisa, ni complete. Naweza hapo kaeka beat kubwa mkubatu kadondoka bars hapa mpaka baadaye,
alafu
Tunakuja huko, malizeni mikono kwanza.
umeona? Alafu pia tunaweza pia yani ukiangalia mimi si rapper, naweza nika rap, si ndio?
Tunakuja huko.
Pia mimi naweza nikaimba ujue. Pia naweza nika compose muziki yani mimi.
Una switch.
Pia sisi tunaweza tukapiga gita. Umeona? Pia tunaweza yani tukafanya yani half, yani muziki ambao hutotegemea yani kabisa ni muziki
haijawahi kutokea yani.
Package imejaa.
yani package, umeona?
Yeah. So
Kwa hiyo rapper huyu tofauti yeye kaona na tofauti na marapa wengine ambao washawahi kuwaona.
afu so far ni mmoja kati ya watu ambao wamesikiliza nyimbo zetu nyingi sana. Kwa hiyo zile nyimbo zote kuzisikiliza naona I say kibongo bongo hapa haijawahi kutokea.
Oh yeah, I like.
Yeah, ndio maana
Labda anaweza kawepo lakini hajajionyesha. Lakini yeye kwa anavyotujua na anavyojua watu wengine.
hata Lil Ommy hata ungembishia angebishana mpaka kesho about that.
Ameniambia kwamba huu mwaka uishi kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea.
Yeah, something big, very big.
Yeah, kuna rapper anapiga gita Bongo.
Rap anapiga gita bongo.
Nitajie mmoja.
Nani mmoja tutajie?
Rap anapiga gita bongo.
Mmoja tumtaje tu huyo.
Mimi namjua Conboi.
Ha? Conboi.
Wewe nitajie mwingine.
Nataka nikumbuke rap anapiga gita bongo. Drrrr. Mbona memory yangu inapepea?
Rapper mmoja tutajie anapiga gita Bongo tofauti na Conboi.
Hawezi kuwepo.
Anaweza kawepo labda tuyamfufua tu. Hivi yule mkoloni sana anapigaga kila kitu yule.
Kwanza tunapoongelea marapa Bongo, sidhani so far kama kuna
Mnazungumzia kwa era hii lakini.
Yeah.
kwa era hii sasa hivi, I don't know kama tukianza ku count marapa kama wanafika hata 15.
Hata kwa era hii sasa hivi yeah.
I don't know.
Bongo.
Marapa au marapa wakali?
Marapa wakali, yani wale wakali ambao wako kwenye mainstream sasa hivi hawafiki 15, kwa sababu marapa wengi ambao walikuwa wana rap zamani wana switch sasa hivi style, wanakuja kwenye kwa era sasa hivi sidhani kama wanafika 15.
Hawafiki 15 bongo. Hawafiki 15 bongo. Unazungumzia kwa era ya sasa hivi. Hawafiki 15. Hawafiki 15.
Yeah, nikikwambia unitajie hapa utasanda.
Usimnukuu vibaya bwana.
Eh? Nataka nielewe.
Asema marapa wakali.
Marapa wakali wa
Nataka nielewe.
Marapa wakali.
era sasa hivi.
Okay, sawa.
Yeah.
Twende. Dogo Janja.
Hatuwezi kutaja.
Dogo Janja ame swing.
Dogo Janja ameswitch.
Ame switch naye. Dogo Janja ame switch. Dogo Janja ame switch.
Mambo kutaja watu hapa tena.
Eh?
Lil Ommy tutatafutia ugomvi.
Hamna kutaja. Wanajua wenyewe, wanajua kabisa mimi rapa mkali.
Wenyewe wanajijua lakini kwamba
Eh.
Ukiwa rapa mkali unajijua tu kama ni rapa mkali.
yeah.
Wapo wengi tu. Dogo Janja pia rapa mkali.
Dogo Janja pia rapa mkali, sawa.
Yeah.
Yeah.
Lakini hawafiki idadi ya 15, sawa.
Yeah.
Salmini anasema wafiki idadi ya watu 15.
Salmin Swag.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Tutakuja kubanana katika hiyo hapo.
Okay.
Right about now, ngoma gani tena nyingine mnabonyeza faster faster, ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya pili mimi ninapenda ku play sasa hivi ni Kihasara ya Nikki wa Pili na Chin Bees.
Yeah, kwa nini Kiasara?
Yeah. Kwanza naamini mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameisikiliza ile nyimbo mara nyingi kuliko watu wote, kwa sababu ile ngoma imerekodiwa Switch. Umeona eh? Kwa hiyo kila siku nilikuwa nikienda Switch, kitu cha kwanza ninachofanya ni kufungua kompyuta na kuiplay ile ngoma. Ni ngoma moja kali sana, ni Nikki wa Pili ni msanii mzuri sana, yani ni mentor wangu kwa ufupi.
Kabla haijatoka. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo napenda sana muziki wake, napenda style yake anaofanya. Mimi naupenda sana ule wimbo.
Tunamkubali sana.
So far wote tunaukubali.
Tunamkubali. Mimi hapa kiukweli binafsi namkubali sana Nikki wa Pili.
Oh yeah.
Yeah.
Yaani Nikki wa Pili mimi namkubali. Ni brother fulani.
Yaani sio Niki tu, yani
Salute.
Yaani
sio Niki.
The whole weusi,
The whole
weusi
yani
crew, yani tunakubali sana kwa sababu tunawaangalia sana.
yani. Yeah.
Yeah.
tunaangalia sana ya.
Yeah.
Oh yeah, I like that. Kuna issue kwanza moja kuhusiana na ngoma yenu ya Uongo na Umbea.
Yeah.
Yeah.
At first nilisikia kwamba chorus ulipita nayo Young Lunya.
Yeah.
Then baadaye akaja kasikika Baraka. Na Baraka aliwahi kupost siku moja akasema kwamba anaelewa sana kundi lenu na nini.
Yeah.
Ndio ilikuwa sababu ya kufuta sehemu ambayo wewe ulikuwa umepita, akaja akapita nayo Baraka kwenye chorus.
Kabla hajaposti Baraka siku ile, kabla hapo sisi tulikuwa tunajua kama jamaa tukubali kwa sababu tulishakutana naye AM Records. Kipindi tunahangaikia kutoa wimbo wetu wa Nikipata Gari ambao ulitoka kabla ya Uongo na Umbea.
Yeah.
Baada ya Nikipata Gari ndio ikaja Uongo na Umbea. Kwa kifupi sisi waga tukifanya kazi hatujawahi kufanya ngoma yoyote bila kuanza na kutengeneza chorus na maudhui ya wimbo.
Chorus kwanza.
Yaani lazima tuingie tuitengeneze chorus kwanza.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu mimi kwanza ujue nilishapataga shida sana kwa swala la chorus bwana.
Yeah.
Kiukweli yani. Nilivyokuaga kwa Messi ni kitambo hicho. Mimi mpaka leo sina ngoma ujue official ya kwangu mimi.
Na Mensen ndo wale.
Sijawahi kutoaga ngoma yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwaga napata
Mwanzo ulikuwa mtu wa makolabo sana, unakuwa featured sana.
nilikuwa niko tu featured, lakini ilikuwa when it comes to my song nilikuwa na ngoma pale kwa Messi ni kama 4, zote zina chorus mpaka leo. Na nitakuja nizitoe tu hivyo hivyo.
Oh yeah.
Nilikuwa nikitafuta labda mtu kwa ajili ya chorus nini, nilikuwa nakosa. Unajua ile huwezi jua labda mtu mwingine, hata hivyo watu walikuwa hawakujui labda, unajua zile hapa na pale, siwezi kumlaumu mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo lile swala mimi lilikuwa linanitia hasira sana. Umeona? Kwa hiyo kuna siku nikakaa mwenyewe nikasema kwani mimi nashindwa nini kutengeneza chorus bwana? Nilipoanza kutengeneza chorus ya kwanza, kwa hiyo tulipokuja tukakutana OMG siku ya kwanza kabisa wakati tunatengeneza ngoma, hilo swala pia nikawa nimelifikiria, nikaona hapa tukiwa tunafanya kazi kutegemea watu wengine kwa chorus, tutakaa na ngoma nyingi sana ndani.
Yeah.
Umeona?
Hazitakuja ya.
Kwa hiyo tukaanza na vibe ya kwanza kuwa tunatengeneza kwanza chorus. Yaani hata tumshirikishe nani, utakuta tu kuna chorus. Labda uje uibadilishe wewe, lakini tukikuita yani utakuta tu kuna chorus.
Lakini ile frame itakuwepo. Yeah.
Yaani kitendo cha sisi kuingia studio kufanya kazi, tunaanza na chorus.
Kwa hiyo Baraka alikuja alikuta chorus akagandamizia.
Ya chorus mimi niliipiga ile mara ya kwanza, akaja akaipiga verse ya kwanza Conboi, akaja akapiga verse ya pili Salmin Swags, mimi sikuingiza verse kabisa. Baadaye sasa tulipofikia, kwa sababu ule wimbo tulifanya kama 2014.
Eh bana.
14 ya 2014 tumeutoa baada ya miaka mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyofikia hatua sasa kwamba tuutoe. Unajua sisi tuna ngoma nyingi sana yani zaidi ya hata 80 90 huko zipo yani.
Zimekaa.
Kwa hata kwenda kuchagua ngoma gani itoke waga tunapataga shida sana kwamba bwana ngoma gani tunaweza tukapekua nyimbo nyingine tumesahau. Tukakutana na Uongo na Umbea. Bwana wimbo vipi huo? Tutoeni tu, huu ndo wakati wake sasa hivi. Kwa hiyo sasa tulivyosikia, mimi nilivyosikiliza ile chorus nikasema bwana, kwa kuwa tulitoa ngoma ya kwanza mpaka sasa hivi hatukuwahi kumshirikisha mtu. Sasa hivi tutafute mtu tumshirikishe.
Yeah.
Tukafikiria kwa haraka haraka nani? Mimi nikamfikiria Baraka. Nikaona hapa Baraka anakaa, yani nikawa namvutia picha sauti yake na yeye jinsi alivyo nini, nikaona Baraka hapa anaweza kafiti. Kweli tukasikiliza kweli kweli.
Yeah.
Japo kuna watu wengine walibisha kwamba Baraka hawezi kukaa hapo nini.
Kati yenu sasa.
Sio kati yetu. Sisi tulishakubaliana.
Studio.
Kuna watu studio walikuwa wanasema Baraka hawezi kukaa nini, acha mwenyewe nini, wewe umeimba vizuri nini.
Studio, yes.
Nikamwambia ngojeni kwanza aje ajaribu. Ikishindikana, sisi tunamwambia tu bro, umeshindwa, tutapiga nyingine. Baraka nilivyomsikilizisha ngoma alikuwa kwanza aliikubali sana. Kwa alivyofika studio kufanya kosa lolote yani, alipiga perfect moja tu yani.
Ya moto.
Yani ya moto. Vile vile yani akupindisha kitu afu sasa ndio ikawa ni noma zaidi yani.
Ya moto zaidi.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo idea yetu ikawa ilikuwa kwa mwisho wa siku idea yetu ikawa ni nzuri.
I like that.
Yeah.
Sawa. Umetaja hapa kwamba kuna mikono mingi sana kwa Mensen, na Mensen ndo mtu ambaye mlikuwa mkianza kufanya naye kazi mwanzoni mwanzoni sana and stuff like that.
Yeah.
Lakini pia kuna mikono ambayo imefanya na Yogo Beat. Zitakuja kutoka na zenyewe.
Yeah. Yeah, lazima zitoke. Kila ngoma tunaofanya lazima itoke.
Oh. Oh.
Mipango tu yani. Kwa sababu je, sisi hapa kuna ngoma tukifanya ngoma tunahakikisha huo wimbo unaweza ukakaa hata baada ya miaka 5 ukatoka pia.
Oh.
Yani kama tutakuja kurekebisha sababu si tunapenda sana idea.
Mnaweka stock.
Yani kwenye ngoma yani tunafikiriaga yani kwamba deep, yani kwamba inabidi tuwe na kitu, kwa sababu muziki tayari kama bongo alikuwa haukubali mara kwanza. Kwa hiyo inabidi utie kitu ambacho utawashawishi, unajua?
Kitaendana nao cha kuwashawishi ya.
Kama uongo naombea, umeona? Yani uongo naombea yani kwamba yani mtaani mtu akisikia uongo naombea afu lakini kuna beat ya trap.
Vitu vyao yani.
Yeah.
Oh yeah, I like that. Sawa.
Unasutwa kitrap trap.
Yani unasutwa na trap music.
Tandika tandika huko wanakusuta na ongo na umbea nini fresh.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sawa. Ikitokea msanii anataka kupiga mikono, like mwanzoni umefanya, umenikumbushia hapa zile umefanya featured sana. Ikitokea mtu anataka kufanya kazi na mmoja wenu, mipaka iko wazi au lazima mpite wote kama OMG?
Kwa sasa hivi kwa sababu tuna lengo letu ni kukuza brand yetu ya OMG. Mtu ili atushirikishe, amshirikishe au mmoja wetu, ni lazima kwanza ashirikishe group zima.
I like that.
Yeah, lakini
Au kama utamshirikisha mmoja itaandikwa still OMG.
Mike sasa.
yeah, inabidi
Mike sasa. Unasema?
Yani hata kama utamshirikisha mtu mmoja still pale itaandikwa OMG kwa sababu ya brand yetu yenyewe tunataka tuiweke sehemu fulani.
yeah.
Baada ya hapo itakuwa fresh. Unaweza kumshirikisha Salmin Swags. Sababu kuna mtu mwingine anataka tu, kuna ngoma nyingine haiwezi sasa tukachana wote watatu.
Yeah.
Kwa naweza nika rap mimi tu kama alivyotaka yeye mwenye ngoma, lakini mwisho wa siku ataandika OMG. Mwisho wa siku ndo brand ambayo kwa sasa hivi ni kubwa kwa upande wetu sia.
Oh yeah. I like that. Okay, sawa. So ngoma gani tena nyingine inafuata na kwa nini?
Ngoma inayofuata ni Oh No ya Gas B featuring Izo Business.
Izo B.
Oh yeah.
Mkemia mkuu, yeah.
I like that.
I mean Izo Business ndo mkemia. Kwa hiyo Gas B featuring Mkemia, Izo Business, yeah.
Oh yeah.
Oh no.
I like that. Oh no.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu Gas B ni mmoja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunaangalia toka tunaanza.
Yeah.
Anafanya aina ya muziki ambao sisi wenyewe tunafanya.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na bado anafanya vizuri yani.
Yeah.
Kuna kipindi aliacha kwa sababu nahisi aliona yuko mbele sana na muda, kwa hiyo ikabidi asubiri.
atulie kwanza.
Kwa hiyo kakutana na watu ambao wako naye katika row moja.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah.
I like that.
The playlist.